Mapenzi utayaona matamu ukimpata akupendaye. Utaiona dunia yote kama paradiso ukimpata anayethamini hisia zako. Mapenzi yamezidi utamu wa asali kama hakuna kirusi kilichoingia kwenye penzi lako. Lakini mapenzi yanaweza yakawa machungu zaidi ya shubiri. Ungana nami katika stori hii ya Usiku Mzuri. Tausi Nguvu Kazi, nathamini upendo wako, umenionyesha mapenzi ya dhati. Mimi ninajua wazi kile kilichotokea, si wewe, ndugu zako waliingilia na mambo yakatokea yaliyotokea. Lakini leo hii ninachoweza kukisema tu kwamba ninakurudisha kwenye himaya yako wewe, ninakurudisha kwenye nafasi yako. Utakuwa ni mke wangu, wala siwezi kukutupa. Ninakurudia mpenzi wangu, na hakika nitakuoa, siwezi kukutupa kwa upendo uliowahi kunionyesha. Nikikutupa nitakuwa ni mtu balazuri sana. Tausi Nguvu Kazi alistaajabu, ni kama masikio yake yalikuwa hajasikia sawa sawa hivi. Hali kadhalika Tausi Machozi ni kama masikio yake yalikuwa hajasikia sawa sawa. Tausi Machozi alimuuliza Daudi, unazungumza nini? Akamwambia ndio, nyinyi wote ni wake zangu. Tausi Machozi alimwangalia Daudi, tabasamu likaja automatiki. Ndipo hapo alipomkumbatia mpenzi wake Daudi, akamwambia Daudi, nimekupongeza. Hichi ambacho nilikwambia nitakwambia kesho cha kufanya ndio hili jambo ambalo nilitaka nikwambie. Kumbe wewe mwenyewe umeliamua vema kabisa. Tausi Nguvu Kazi wakati huo alikuwa anastaajabu kuona, na mwisho wa siku akamkumbatia baba yake. Kwake bado ilikuwa ni fursa nzuri sana. Kabogo aliangalia akaona dada yake ameridhia. Daudi akamuuliza Tausi Nguvu Kazi, je, umeridhia? Akamwambia, kwangu hakuna mashaka, kwa sababu kimsingi nimekupata wewe tu, sioni chochote kibaya kwangu. Tausi Machozi akamwambia, basi asante, nami ninakupokea kama mke mwenza, kwa sababu imani inaruhusu, hakuna chochote ambacho kinaweza kibaya kikawa kibaya hapo. Baba alifurahi sana, akawashukuru, akamshukuru sana Daudi, akamwambia hongera sana, umefanya uamuzi wa kiume, nami nitakuwa bega kwa bega pamoja na wewe kuhakikisha mambo yenu yanaenda sawia kabisa. Tausi Nguvu Kazi alishukuru sana, akarukaruka sana kwa furaha na kumkumbatia mpenzi wake. Walikumbatiana, alimshukuru pia Tausi Machozi kwa uvumilivu wake huo. Lakini Daudi akamwambia, akazungumza akasema, lakini nina jambo moja la kuzungumza. Jambo lenyewe ni hili. Najua Tausi ulikuwa unasoma, masomo yako yamekatishwa. Sitamani hilo liendelee. Utaendelea na masomo yako ukisoma elimu ya watu wazima, kuhakikisha masomo yako unamaliza mpaka hatua ile utakayofikia. Na kwa sababu nimegundua kosa, sitaki kuliendeleza liwe kosa, lazima nirekebishe kosa ili maisha yaendelee. Shule utarudi, ila acha ujifungue kwanza. Baba akampongeza akamwambia, huo ni uamuzi kweli, na inaonekana ni kweli umekaa umetafakari, wewe kijana shujaa kweli. Basi wote walishukuru. Lakini Kabogo akataka kusema, kwa sababu muda wote alikuwa hajazungumza. Baba akamwambia, naona Kabogo unataka kusema, unataka kusema nini? Akamwambia, mimi nilikuwa ninaona huruma sana kwa dada yangu Nguvu Tausi. Tausi dada yangu alikuwa anaumia sana, lakini Niseme tu dada yangu, nirudie maneno yangu kusema niliwahi kukwambia nyakati ulizopita zilikuwa ni nyakati ngumu kweli. Na nilikwambia ulipita katika usiku ambao ulikuwa ni usiku mbaya kwako. Ulikuwa kwenye usiku uliokutesa sana, ulikuwa kwenye usiku uliokunyong'onyesha, usiku wenye maluelue. Sasa nikakuahidi kwamba usiku wako mzuri unakuja. Hakika sasa nikutakie safari njema ya kufikia usiku huo mzuri, usiku wa furaha, ukaenjoy mapenzi yako. Tausi Nguvu Kazi akamshukuru kaka yake, akamwambia ni kweli sasa nimeona, kweli Mungu ashukuriwe, nimeona kufikia hatua yangu ya usiku mzuri. Wote wakashukuru, wakapongezana pale, wakakumbatiana. Basi huo ndio mwisho wa stori hii ya Usiku Mzuri. Kama umekuwa umeikosa stori hii, unaweza ukaitafuta ndani ya channel hii ya Usiku Mzuri. Ni stori ambayo haijakopiwa kutoka mahali popote, wala uruhusiwi kutoka kukopi kutoka mahali popote. Ni stori na mtunzi wako ni Testa Lidani Mahami na msimulizi wako ni Testa Lidani Mahami. Unachoweza tu kucomment na kushare ukiwa umependezwa na stori hii, lakini vile vile namba ya WhatsApp yapo kwenye kioo.